Mtazamaji wa ATV, hapo tunapatikana kwenye kituo cha wahanga wa mafuriko ya tarehe 17 mwaka wa 2020 hapa mjini Uvira, wakati wahanga hao wanasalia kwenye kituo hicho cha maeneo ya Azuri kwenye kata la Kakombe mjini Uvira. Wahanga hao ambao wamepata fursa ya kuweza kutembelewa na shirika la raia vuguvugu linaloitwa Dynamique Congo Puissance katika hali ya kugundua matatizo wanaoishi na shida zao ambazo wanazozipitia. Katika ubadilishano wa fikra sehemu hiyo, wahanga wameonyesha shida wanakuwa wakipitia siku baada ya siku, wakitaja kukosa nafasi ya kulala wakati hema zao zinakuwa zikiharibika. Vile vile wamepewa muda hadi mwezi wa saba kwa kuondoka sehemu hiyo na kanisa la CEPAC. Kwa hiyo wakiomba viongozi kufanya jitihada zote ili kuwagundulia sehemu watakapoishi. Shirika la DYCOP pamoja na wahanga wamebadilishana fikra katika hali ya kuchukua mbinu ili wapate kupata nafasi nao ya kuishi kama walivyosema wahanga hao. Sawa.
Leo tumetembelewa na Mouvement Citoyen DYCOP, ndio ilikia kutuangalia hapa asubuhi hapa kusiti ya UTM CEPAC kwa sinistrés, kuya kutuliza tatizo zenye tuko nazo hapa na kujadiliana kidogo kidogo hapa kusiti.
Na
Malalamiko yetu tuliwaonesha, tunapenda antuka watu wajikaze sana watusaidie juu mateso yenye tuko nayo ni mengi sana. Me ya muhimu sana kwetu kusisi wahanga wa mafuriko, panda miaka 4 tuko hapa hivi, le 17 tunaeneza miaka 4. Ya maana tuko na lomba ni watusaidie, waendelee kupiga milango fasi yote juu tupate mwakao ya kwenda kuishi. Hivi tuko déjà mu sous préavis na batu ya CEPAC, bako natuambia ifo tu évacuer tutoke hapa ku hii bulongo ya CEPAC, tutoke twende na tujui tutaenda wapi. Ndio ya maana tulikuwa nasema gisi tunaona wandugu wetu wanakia kututembelea, waendelee kutusaidia kutupigia milango kwa watu wote. Antuka tunalomba misaada kwa watu wote, ikuwe ni leta yenyewe, tunalomba kwa watu wenye wako na mioyo ya kusaidia wanadamu sa vile wakongomani wenzao, watusaidie tuangalie gisi tutatoka hapa. Njo ya maana sana kwetu ile njo nani neno la nguvu sana ni kututoa kwanza hapa, tuangalie wapi kwenye tutaenda.
Na muko idadi?
Donc pour le moment tuko à peu près 200 sinistrés njo tuko hapa kwa site ya 8e CEPAC.
200 sinistrés, 200 ménages.
200 ménages, pardon. Endao serikali haitapata nafasi ya kutuweka, na sisi tuko watu wa serikali. Juu tuko na chunga wakati sasa CEPAC itatufukuza, tutatoa vitu yetu yote tunaenda ishi kumeri. Juu hiyo njo baba ya kutusaidia. Kama tukienda ikala kule peut-être batapata moyen ya kuangalia gisi wataweka hii population yote. Juu saa hizi mvula iko inanyesha kila siku. Hapa mama bako ba mama tuko nabo hapa. Mama bako nalala nani mumai. Mabâches zote zishatoboka, tujui tufanye nini. Olie bako na kila siku kutusaidia manini na nini, hatuna no besoin ya maana. Tuko na lomba ni batutafutie fasi lotissement kwenye tutaenda kuishi, tuangalie kama familia zeziko humu zitaishi na amani.
Na
Ni jambo la kushangaisha sana. Depuis tukue hapa tuonaga hata msaada mmoja kutoka kumeri. À part ma ONG zamani kumwanzo ya nani ya mafuriko ndio tulionaga msaada, mais pour le moment tunakwambia tuko na miaka 2 tuko hapa, hatuyawahi kuona msaada wowote unafika. Mabâches mo pekee mnazionea kisi mabâches zote zishaishi. Ukigusa bâche hivi unatobola mpaka ndani. Nasikia. Na ndio maana msaada yenye tuko na lomba ya maana ni msaada ya kututoa hapa, batupandishe naki ya kwenye walijengea wenzetu. Juu kuishi hapa ni espace ya watu na tusha kwa mumenace ya kufukuziwa hapa. Na msaada kuna msaada yenye tushagawahi kupata hapa ku site ya 8e CEPAC. Naki wewe be balipelekewa naki wewe walikamata ma différents sites za zamani zilikuwaka hapa kwetu, walitoshaka hako 52 ménages, bakaenda kutumaini Afrika bakakamata nako ménage kidogo, bakaenda kukimbangu bakakamata kidogo, bakaenda na ku CPGL bakakamata kidogo, njo yenye bako naishi kule yulu na Kioya.
Nilipenda leo siku ya posho tariki 6 mwezi wa 4 2024 tulipenda kutembelea wasinistrés wa hapa kukan ya Kitundu hapa Kasenga Azuri, na aussi tutafika na Kioya kwenda kuongea non seulement na Kioya na un peu partout Kavimvira, Kiromoni, un peu partout mu ville ya Uvira na territoire ya Uvira, kuangalia ama kuendelea kufuatilia kwa kina zaidi kujua wasinistrés wanaendelea kuishi namna gani, parce que ni mojawapo wa mission ama maobjectif za sisi shirika za kiraia, na tuliona ni vyema vraiment kuwatembelea na kuendelea kujifunza zaidi ili kuangalia gisi tunaweza pata suluhisho kwa shida ambazo zinaendelea kuwakumba. Unajua kwamba site hapa Kasenga, site hapa Kitundu ni depuis 2020, depuis mwezi wa ine, le 17 mwezi wa ine 2020 ndio kulikuwa mafuriko ilipiga Uvira sana.
Na baada ya hiyo mwezi wa 4 2020 mpaka leo mwezi wa 4 tunataka kwenda tena mwa hizo hizo siku 17 wa mwezi wa 4 2024, aujourd'hui tunataka eneza miaka 4 wa sinistrés wako toujours délaissés, wako toujours napitia mambo yenye kuwa sio nzuri. Na kwa hiyo tuliweza kusema kwamba ni vizuri kuwatembelea na kutafuna sana kinaganaga, tuangalie, tujifunze suluhisho naweza kupatikana namna gani ili watoke ndani ya hizo mahema zenye wako wanaendelea kuishi amo. Wanapata shida nyingi sana, maji hakuna, chakula hakuna, watoto wanasoma toujours magumu sana, na wao peke maisha iko ingine ingine, peut-être mabâches zo peke zenye wanaishi amo miaka na miaka haziko renouvelées. Et c'est comme ça que tulienda jikuta kwamba il faut vraiment tu toucher ama tuingie ndani tuangalie kama tunaweza jua zaidi na zaidi vyenye vinaendelea na vyenye haviendelei kwa wale wa sinistrés venye tuko
Magumu gani ambao wamekuambia baada ya kuwatembelea?
Walisema kwamba wako hapa ku site ya Kasenga, site ya Kasenga depuis mwezi wa 4 2024, na magumu ni kusema kwamba mabâches zenye walipataka depuis ile wakati mpaka leo haziyakuwaga remplacées.
2020.
À part ile kwenye wako hapa Kasenga ni terrain ya kanisa ya CEPAC, na ile terrain ya kanisa ya CEPAC, CEPAC comme kanisa na administration ya CEPAC inaendelea kuambia kwamba ni vema kutoka, watoke wawatie nafasi, na kwa ile ni magumu kusema kwamba kila siku wanalamuka, wanashangaa watu wanakiwaambia kwamba watoke kwenye ile nafasi ya kanisa ya CEPAC. Na kwa hiyo tulisema kwamba l'État inapaswa kamata charge ya kuangalia gisi inaweza kufanya lotissement ni wapatie nafasi. Tunajua kwamba waliweza kupata lotissement ya Nakioya. Ile Nakioya déjà ni nafasi yenye ilikuwa dédiée pour les sinistrés kuwajengea. Kwa nini wenye walizwaga bakia umu mabâches jusque là hawayaendaga kule? Ile yote ni majifunzo. Na de deux, tulipata malalamiko yao, wanasema kwamba kweli l'État ina éviter watu kupitia maisha mabaya, hawana makazi, hawana vya kukula, hawana vraiment intervention yote ile kulita ili yote ikaonyesha kwamba ni moja ya souci ambayo ilituma tuje tuwaone na tusikilize zaidi, tujue wanaendelea kuishi namna gani, nani anawasaidia na nani hawasaidii.
Na azimio yenu.